Zitakuwa bayana siri.
Kama we ni kijana uko hapa, ninaomba ujiombee kitu kinachoitwa life discipline na self discipline, nidhamu ya maisha na nidhamu binafsi. Na umuombe Mungu akusaidie. Umemaliza, umegraduate, lakini utakapoajiriwa kwenye kampuni ya mtu ambaye ana mkopo na riba, usiende kuiba. Mimi nimetoka huko ughaibuni, watu wana mitaji, kuna connection. Jamani, dunia ina fursa, kuna fursa. Watanzania diasporas wana fursa, lakini waende wapi kwa namna ambavyo wanapigwa wapigaji vijana mnaomaliza vyuo vikuu, wapigaji wahedi, wapigaji wakubwa, majangili. Naomba nidhamu binafsi. Hata nimekuja na vitu vingi mko vingi, lakini hata mimi mwenyewe najiuliza kwenye kanisa hili yupi? Kwa masikitiko makubwa, takwimu inaonyesha vijana wa Kiislamu ni waaminifu kuliko vijana wa Kikristo. Hilo ni wazi. Hata mimi kwenye project yangu ya shamba nafanya na vijana wa Kiislamu, Wakristo walinishinda. Mimi ni mchungaji. Kwa nini? Waislamu wamefundisha watoto wao maadili na wamewaambia kuiba ni laana na wameamini ni laana. Ninyi Wakristo mnapiga tai na perfume na kuingia saluni na kutoka. Mkiajiriwa mahali mnaiba immediately. Mnaachia mtu mwekezaji na madeni ya kulipa benki. Ni aibu ya kanisa. Shame. Ni aibu. Vijana wa Kikristo werevu wanataka hela za chap chap za hapo hapo. Zinapatikana wapi hela za chap chap? Wanaosimama madhabahuni matapeli, wanaokaa kule kwenye viti matapeli. Mungu atuhurumie. Mungu atuhurumie. Sasa tumefika milioni 60. Kama kwa ajira hii ndogo ambayo unaweza ukaipata kwa kubahatisha, alafu ukaenda ukaiba,